Pamoja, tusimame pamoja wote kwenye timu yetu tuweze kufanya vizuri. Nafikiri mmeona kipindi cha kwanza mashabiki wameplay part kubwa si kupata magoli mawili. Kipindi cha pili pressure ilipoongezeka, confidence ya players wetu ikawa imeshuka, tukawa tunacheza kwa tension kubwa, washabiki wakawa watulivu, hawakuwapanikisha wachezaji. Hiyo ikatusaidia kumaliza mechi salama tukiwa tumequalify kuelekea hatua ya makundi. Jambo la pili, hawa Malawi sio watu wazuri.
Kwa nini?
Narudia kuambia tena ndugu zanguni, hawa wa Malawi sio watu wazuri.
Kivipi?
Hamjaona nyie moshi mweusi ulio umetoka Benjamin Mkapa?
Tumejiuliza maswali mengi.
Na akaingia na nyeusi pia, amevaa na nyeusi.
Uwanja wote ukawa mweusi black wote.
Ishara gani ile?
Ndio ilikuwa inafuzu pale.
Kumbe ilianza mapema.
Hali ilikuwa nzito. Pale ndo Yanga tulifuzu. Na tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumepambana vita vingi sana. Mimi nilikuwa nawaangalia tu nyie, mara sijui uchizi nani, hakuna kitu. Kitu hawa kipo nje ya uwanja, wala sio pale. Mapambano makubwa sana ya kiroho tumepigana leo. Sana, sana, sana. Tumekemea sana pepo leo. Mwenyezi Mungu ametulindia.
Dakika 90
Jamani, acheni. Malawi, nyie uneni bivi. Hawa wataingia kwenye historia yangu. Watu hatari nyie. Jana tumewapa muda wa kufanya mazoezi. Mazoezi wamemaliza, kila kitu hakieleweki Benjamin Mkapa. Wamefukia uwanja mzima vitu havieleweki. Na nyie mmeona. Yaani leo tumecheza na watu na majini humu ndani. Mungu ametujalia, tumepata matokeo mazuri, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
huko makundi unawapa taarifa gani?
Huko makundi sasa mambo yanabadilika. Huko makundi mambo yanabadilika kwa sababu leo tunakwenda kutambulisha kocha mpya wa kikosi chetu cha Young Africa. Si ndio bwana? Wazungu wanasemaga football ni science. Na nyie huwa mnachambua kama mpira ni science. Sasa kocha wa Yanga ndio science yenyewe. Kocha wa Yanga ndio science yenyewe ambayo ipo kwenye mpira.
Hadi usimalize maneno.
Ndugu zanguni, nina uhakika wa 200% kocha wa Yanga ndio sayansi yenyewe. Leo kabla hajafika saa 6, yaani nikifika tu nyumbani, sababu nishakabidhiwa picha kila kitu, tunapandisha mzigo. Tutakwenda kumuona. Huyo ndio mtu anayeleta huyo ndio mwana mageuzi.
Huyu anaendaje? Ananuna?
Muda wote meno saa 62 nje huyo. Pila minune goodbye. Goodbye. Tutaonana tena. Lakini ile sasa hivi tunakuja tofauti, tunabadilika. Huyu ni mwana mapinduzi anakuja. Kwa hiyo niwahakikishie wana Yanga kwenye makundi version inakuja tofauti. Lakini tuna mechi Jumanne ya ligi kuu. Tunapumzika, hamna mapumziko maana kocha kafika tu leo kasema timu kesho iende mazoezini. Leo. Kwa maana yake tuna train Jumapili na Jumatatu, Jumanne tuna mechi KMC dhidi ya Mtibwa Sugar. Niwaombe wana Yanga tuje kwa wingi KMC, tuendelee kuisupport timu yetu. Hichi kipindi kipite tukiwa tunashinda, tukishakaa sawa. Mambo tumekosa magoli karibia 4 leo. Kwa hiyo confidence ikishakaa sawa, tunafunga yote haya, tunakuwa na magoli mengi tu inshallah. Mimi nawashukuru sana bwana. Pamoja tusimame pamoja wote kwenye timu yetu tuweze kufanya vizuri. Nafikiri mmeona kipindi cha kwanza mashabiki wameplay part kubwa si kupata magoli mawili. Kipindi cha pili pressure ilipoongezeka, confidence ya players wetu ikawa imeshuka, tukawa tunacheza kwa tension kubwa, washabiki wakawa watulivu, hawakuwapanikisha wachezaji. Hiyo ikatusaidia kumaliza mechi salama tukiwa tumequalify kuelekea hatua ya makundi. Jambo la pili, hawa Malawi sio watu wazuri.
Kwa nini?
Narudia kuambia tena ndugu zanguni, hawa wa Malawi sio watu wazuri.
Kivipi?
Hamjaona nyie moshi mweusi ulio umetoka Benjamin Mkapa?
Tumejiuliza maswali mengi.
Na akaingia na nyeusi pia, amevaa na nyeusi.
Uwanja wote ukawa mweusi black wote.
Ishara gani ile?
Ndio ilikuwa inafuzu pale.
Kumbe ilianza mapema.
Hali ilikuwa nzito. Pale ndo Yanga tulifuzu. Na tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumepambana vita vingi sana. Mimi nilikuwa nawaangalia tu nyie, mara sijui uchizi nani, hakuna kitu. Kitu hawa kipo nje ya uwanja, wala sio pale. Mapambano makubwa sana ya kiroho tumepigana leo. Sana, sana, sana. Tumekemea sana pepo leo. Mwenyezi Mungu ametulindia.
Dakika 90
Jamani, acheni. Malawi, nyie uneni bivi. Hawa wataingia kwenye historia yangu. Watu hatari nyie. Jana tumewapa muda wa kufanya mazoezi. Mazoezi wamemaliza, kila kitu hakieleweki Benjamin Mkapa. Wamefukia uwanja mzima vitu havieleweki. Na nyie mmeona. Yaani leo tumecheza na watu na majini humu ndani. Mungu ametujalia, tumepata matokeo mazuri, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
huko makundi unawapa taarifa gani?
Huko makundi sasa mambo yanabadilika. Huko makundi mambo yanabadilika kwa sababu leo tunakwenda kutambulisha kocha mpya wa kikosi chetu cha Young Africa. Si ndio bwana? Wazungu wanasemaga football ni science. Na nyie huwa mnachambua kama mpira ni science. Sasa kocha wa Yanga ndio sayansi yenyewe. Kocha wa Yanga ndio sayansi yenyewe ambayo ipo kwenye mpira.
Hadi usimalize maneno.
Ndugu zanguni, nina uhakika wa 200% kocha wa Yanga ndio sayansi yenyewe. Leo kabla hajafika saa 6, yaani nikifika tu nyumbani, Sababu nishakabidhiwa picha kila kitu, tunapandisha mzigo. Tutakwenda kumuona. Huyo ndio mtu anayeleta huyo ndio mwana mageuzi.
Huyu anaendaje? Ananuna.
Muda wote meno 32 nje huyo. Pila minune goodbye. Goodbye. Tutaonana tena. Lakini ile sasa hivi tunakuja tofauti, tunabadilika. Huyu ni mwana mapinduzi anakuja. Kwa hiyo niwahakikishie wana Yanga kwenye makundi version inakuja tofauti. Lakini tuna mechi Jumanne ya ligi kuu. Tunapumzika, hamna mapumziko maana kocha kafika tu leo kasema timu kesho iende mazoezini. Leo. Kwa maana yake tuna train Jumapili na Jumatatu, Jumanne tuna mechi KMC dhidi ya Mtibwa Sugar. Niwaombe wana Yanga tuje kwa wingi KMC, tuendelee kuisupport timu yetu. Hichi kipindi kipite tukiwa tunashinda, tukishakaa sawa. Mambo tumekosa magoli karibia 4 leo. Kwa hiyo confidence ikishakaa sawa, tunafunga yote haya, tunakuwa na magoli mengi tu inshallah. Mimi nawashukuru sana bwana.
Pamoja sana.